Sikiliza, kama nilivyokuambia, safi, bila kuchoka.
Vipi? Nakutafuta sana ndugu yangu. Kapu limejaa.
Bila kuchoka. Kama nilivyokuambia, nilikwambia asubuhi wakati unakuja. Nilikwambia tulikuja kuchukua pointi tatu. Tulikuja kuchukua pointi tatu ambazo ni mwendelezo. Ubaya ubwela maana yake ni kwamba ni ubaya umerudi. Tumerudi kwenye makali yetu, sio kimataifa, sio ligi, sio mashindano gani. Nadhani umeamini. Tumeondoka na 2-0 na clean sheet. Tumeondoka na pointi tatu. Tumempiga Azam ambaye alikuwa amepania sana mechi yetu. Alitutoa Dar es Salaam akatuleta huku. Lakini tumkumbushe kwamba huku ni nyumbani. Yeye ametuleta huku akijua ni ugenini, lakini sisi siku zote tunasema ugenini ni kama nyumbani, afu nyumbani ni nyumbani tu. Kwa hiyo tumeonyesha kwamba sisi popote kambi.
Kapu ni lizito eh?
Kapu zito kabisa hili. Yaani ni zito kabisa. Tunarudi Dar es Salaam, hapa hatupoi, tunaunganisha tunaenda Dodoma.
Ateba umemuona?
Ateba, Lionel Ateba. Siku zote duniani ukisikia mtu anaitwa Lionel, tema mate pembeni. Yaani tunawaambia Simba ndani mtiti nje mtiti. Nadhani umeona tulivyoloa hapa.
Alisema Ateba msimu huu anataka mabao 25.
Unasema
Ateba alisema msimu huu anataka mabao 25. Umeiona nuru ya Ateba kupata magoli 25?
yaani Ateba mmoja anakusanya kijiji, ndio maana umekuta walikuwa wanapoteana, umeona? Siku zote Simba wanapofanya usajili wao hasa msimu huu ni wa kuzingatia matakwa ya timu. Watu wengi walishauti sana wakati tunasajili, wakasema usajili wa wachezaji wengi kwa muda, yaani wa dirisha kubwa inaweza ikawasumbua kwenye mfumo, lakini inategemea wachezaji umeokota, umesajili. Wachezaji hao ndio wao, wengine unasikia wanasema ni wachezaji wao. Umeona asilimia kubwa wachezaji wetu wamekatiwa rufaa, maana yake ni kwamba ni wachezaji wa maana kabisa. Kwa hiyo kinachoonyesha hapa ni kwamba hata nyewe waandishi wa habari mmeona kabisa kwamba Simba ni aina gani. Simba dakika 90 inamkimbiza mtu. Simba dakika 90 inazuia mlango, kwa sababu unapomkimbiza mwizi lazima ufunge mlango. Ndio maana wakuta mechi zetu tunaondoka na clean sheet. Umeona tumecheza mechi karibia 8 au 9, tumeruhusu goli moja tu, kitu ambacho hakijawahi kutokea. Umeona kwenye mashindano ambayo tumecheza yote msimu huu tumeruhusu goli moja. Maana yake ni kwamba timu imeimarishwa, timu imejengwa na timu imejaa kwa muda mfupi, kitu ambacho wana Simba hasa si wachezaji wa 12 ambao ni machizi soka. Ni machizi soka sisi. Hatupoi sisi. Mimi siangalia mpira vizuri, naenda kurudia saa 5 usiku.
Mchezaji gani wa Azam leo aliwatikisa kidogo?
Hakuna, walikuwa wanacheza, umesikia? Walikuwa wanacheza kwa, unajua Azam walikuwa wanacheza mmoja mmoja, sawa? Kila mtu alionyesha uwezo wake, lakini Simba ilikuwa inacheza kitimu. Ndio maana umekuta hatujapata shida. Tumefunga magoli na pia kuna chansi nyingi tumepoteza. Kwa leo nilidhani kwamba tutashinda goli 4, lakini kikubwa pointi 3 tunaondoka nazo. Walituleta ugenini lakini tunarudi wanalia. Ndio maana tunasikia, nasikia kelele huko wanalia, nasikia kelele huko wanalia. Kwani vipi mnyama anafanya yake?
Hongereni sana.
Mnyama anafanya.